Hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma, majeruhi wa ajali ya mvuke ya joto iliyotokea katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa walifikishwa hapa wakitokea Morogoro ili kupatiwa matibabu zaidi. Taarifa nyingine za kusikitisha zilizoikumba jamii ya wafanyakazi wa kiwanda hicho hii leo ni kutangazwa kufariki dunia kwa watu hao.
Walikuwa wameungua zaidi ya 90% ya miili yao na hali zao zilikuwa mbaya sana. Na walipofika katika kitengo chetu cha dharura, basi waliweza kupatiwa matibabu. Bahati mbaya mmojawapo kati ya wale majeruhi alifariki akiwa anapatiwa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Majeruhi wa pili basi aliweza kuhudumiwa na kwenda kuendelea na huduma katika kitengo chetu cha uangalizi maalum kwa maana ya ICU. Na bahati mbaya pia majeruhi huyo alifariki usiku wa kuamkia leo.
Wakati idadi ya waliofariki dunia kupitia ajali hiyo ya moto ikiongezeka, tayari baadhi ya marehemu wameshaanza kuzikwa na familia zao.
Tunajua kwamba tukio hili halikuwa rahisi kwako, lakini kwa imani kubwa naomba upokee kwa ushujaa kabisa na kwa ujasiri. Mwenyezi Mungu yeye apewe sifa, ndiye tunayemtumainia kwa kila jambo.
Lakini pia ningependa kushukuru wa uongozi wa kiwanda cha Mtibwa kwa sababu kwa asili huu msiba umeleta taharuki kubwa. Tunajua mazingira msiba, lakini wale tuliopata bahati ya kwenda kule kwenda kufuatilia mwili wa ndugu yetu tumepata ushirikiano wa kutosha, na ndio maana tumefanikisha mpaka sasa kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu Heri Tobias Nkoko.
Vifo hivyo vinafanya idadi ya watu waliofariki kwenye mlipuko huo kufikia 13, huku watatu kati yao wakiwa ni raia wa kigeni. Upendo Michael, Azam News.